Na yapo makabila, unaweza ukanitajia pia kwenye comment hapo, ambayo hayo makabila bwana, mwanaume anamuolea mzazi. Yaani mzazi akisema namtaka mke huyu, basi mwanaume ndo atakayeoa. Mzazi akisema simtaki mwanamke huyu, basi mwanaume ataacha. Wanaume hawaoi kwa niaba yao, wanaoa kwa niaba ya wazazi wao. Yupo mwanaume anakuambia kabisa, mimi nakupenda sana ila wazazi wangu hawakutaki. Listen careful. Unapotaka kuoa mwanaume, amini ama jua unaenda kutengeneza familia yako mpya. Weka hilo katika akili. Wewe pia utaenda kuwa baba katika familia yako mpya. Kwa hiyo jua kutofautisha katika familia yako na familia yako mpya. Sio lazima hizi familia zipatane. Pengine wanaweza wasipatane na mkeo wakapatana na mtoto mjukuu wao. Kwa hiyo wakati mwingine lazima mwanaume ujitafakari wewe na unachotaka kwenda kukitengeneza katika maisha yako mapya. Sawa, utawaolea wazazi, wazazi watasema huyu ndo mke mzuri, huyu ndo mke bora. Kwa wazazi, kwako wewe vipi? Wanaume mmekuwa mnaoa wanawake wengine hata sio chaguo lenu, kwa sababu wazazi tu wamewachagulia. Mmekuwa mkilalamika sana kwenye comment, mimi sijampenda ila wazazi wanalazimisha nimuoe. Unaoa, matokeo yako unaishi maisha ya shida. Huo ni mfano tosha wa kuonyesha kwamba wakati mwingine hata mwanamke unayempenda wewe afu wazazi wako wakawa hawampendi, hiyo haimaanishi hutakiwi kumuoa ama hutakiwi kuwa naye, kwa sababu hiyo ni furaha yako na wewe ndio unaelewa mazuri ya mke wako. Wazazi wakati mwingine wanapishana na wanawake katika maeneo madogo tu ambayo ni maeneo ya kimaisha binafsi ya kwao na sio katika maisha ya familia yako. Kwa hiyo naombeni wanaume, mnapotaka kuoa ama kama upo katika ndoa, hakikisha upo tayari kuwaacha wazazi wako kuungana na mkeo. Kuwa wewe na mkeo lenu liwe moja.